Like thank you not to the company, just to appreciate.
Ni kitu ya PR.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
You okay?
Are you able to get the flag? The flag?
You okay?
You okay? Kwa hivyo mimi si hapo.
God bless you. I'm sure people will continue being loyal, your loyal customers. Not the least expected.
Maita maingĩ. Ta rĩu niĩ kuma rĩrĩa ndĩrĩga kuo rĩ, athiĩte maita merĩ. Na niĩ ndingĩigua ũru tondũ ndiĩtĩtwo na ndirĩ life yu. Coke anjĩre atĩrĩrĩ.
Dakika ya mwisho walisema wacha gari ikuje wanichukue twende.
Nyonete ũru.
Kamwambia hata kuna wengine walikuwa huko na wakarudishwa.
Ĩyo nĩ ndĩraiguĩte ndigũthiĩ. Angĩkorwo ti aturi ũkũnjĩta ndigũthiĩ.
Walikataza watu.
Nĩkwambia. Kamera.
Okay. Thank you so much. Asanteni sana. Okay. Good people. Thank you. Yeah.
Hope that this donation will be able to reach to the people who have really been affected by this disaster. And we hope even to partner more with the counties in doing other things, because this is part of our market where we do where we do sell our products. We are not only also in the milling of maize, we are also in rice, we are also in pulses. So Kajiado is one very important market for us. So thank you again. Nations also, the way we have packaged them is in a way that they cannot be sold. They cannot be sold. We have actually put a mark there where it's not for sale. So no one should be able to sell this. And we believe that the committee also that is organizing for distribution of these products at the county level, they will organize in such a way that this food will be able to reach the people who have really been affected by this disease. Na tukaonelea kwamba katika hiyo pia kuna kaunti ambazo zile ziko karibu na sisi pale kutoka Thika, na leo tuko hapa kupatiana msaada wa tani karibu 13 ya unga ambayo itasaidia wale watu ambao wameathirika sana na hii mambo ya ugonjwa kwa kupoteza ajira yao. Na tunasema ya kwamba ile chakula tumeleta hapa ni baadhi ya ile ambayo tuliweza kupeana katika National COVID Team. Hii unga ambayo tumepeana leo imewekwa lebo ama iko na lebo ya kwamba huwezi uza tena, na tunatarajia ya kwamba katika ile kamati ambayo imetengenezwa na county, hii chakula itaweza kufikia wale watu ambao wako na hitaji na itaweza kuwafaa katika wakati huu, kwa sababu sisi tumeonelea ni vizuri tukuje tusimame na wale watu ambao kweli wameathirika.
Most vulnerable members of our community, with the extension of lockdown, the pangs of hunger continue to increase day by day. We know Kajiado is among the counties that are most hit.
Those who depend on livestock markets, they are never able to sell their animals. Businesses are never yielding, and therefore we really appreciate any partner, any individual who gives towards helping our people. Jinsi watu hawawezi kufanya biashara yao ya kila siku, ndivyo uhitaji unaongezeka. Kwa hivyo kama tulikuwa na watu 100,000 ambao wana uhitaji sana, hiyo idadi inaongezeka kila siku kulingana na vile biashara inazidi kuzoroteka na watu hawawezi wenda kujifanyia kazi. Kwa hivyo niseme tu kwamba ni kiwango kikubwa wale ambao wako kwenye miji na hata wale ambao wako mashinani, mashambani, idadi hiyo inazidi kusonga mbele na kuongezeka. Asante.